Ambazo tumeweza kuzikusanya za kidunia, ambapo tunaona kabisa swala zima la njaa ni kubwa. Ukiangalia kwenye data ya mwaka 2021 pale karibu watu milioni 700 mpaka 800 wamekuwa affected na njaa kwa mwaka jana, hiyo inaonyesha pale. Lakini pia ukiangalia karibu asilimia 20 wote wamekuwa na shida ya njaa kwa mwaka 2021, asilimia 20 ya the global population, this hii ni ya global. Lakini pia ukiangalia watu ambao wamekuwa affected na hunger, wanasema hii issue sio kwamba itapungua, wanaotabiri ni kwamba kufikia tena mwaka 2030 inawezekana wakafika watu milioni mia
Kwamba hakuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo inaonyesha pamoja na kwamba tunazalisha, lakini chakula hakitoshi, kuna watu wana njaa. Lakini tumeangalia hata takwimu za Tanzania, karibu asilimia 32 tuna janga la lishe, la kilishe, kwa maana ya utapiamlo, kwa maana ya udumavu, chakula labda hakitoshi, lakini pia kuna swala zima la watu kukosa viinilishe vya kutosha kwenye afya ya miili yetu, ambacho kinasababisha magonjwa mengi kwa watoto, kwa wamama wajawazito na watu wazima.
Ukizunguka mashambani jisulishe yale dry, kwa sababu kama sisi tumekosa vuli kabisa, tumeingia Disemba sasa hatujapata mvua za vuli kabisa. Kwa hiyo wakulima wanasubiri tu. Kwa maana hiyo kitakachotokea ni kwamba tutakosa yale mahindi na maharage yaliyokuwa yanatakiwa kuzalishwa kipindi cha vuli, kwa sababu tu tumekosa. Tumepata utabiri wa hali ya hewa umetueleza kwamba kutakuwa na mvua chache. Nafikiri wote tumeufuatilia kuanzia sasa hivi mpaka Disemba kwamba kutakuwa na mvua chache sana katika maeneo kadhaa na kwingine kutakuwa hakuna mvua, ambayo sisi imeanza kutuathiri. Lakini kuna wakati unashangaa mvua itakuja nyingi, badala ya kuwa na faida iwe tena na kuleta uharibifu. Kwa haya yote yanaonyesha ambavyo swala zima la uharibifu la mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri. Karibu asilimia 60 ya global biodiversity loss on land inachangiwa na mifumo ya chakula ya biodiversity. Nafikiri watasema wataalamu, lakini ni jinsi gani bioanuwai zetu zinatunzwa. Hivi vyote vinaendana na swala zima la mazingira, kutunza bioanuwai, kutunza ile viumbe hai vilivyopo ambapo Mungu ameviweka viweze kutusaidia sisi katika swala zima la kurutubisha labda udongo au kufanyaje viumbe hai vilivyoko majini na kwingine kote. Ni jinsi gani ambavyo sisi kwa namna ambavyo tunapeleka hii mifumo yetu tunachangia katika uharibifu. Lakini swala zima la kuharibu ardhi, kama tulivyosema, sasa hivi tunapiga kelele ardhi imechoka, ardhi imechoka. Na kama ardhi imechoka, solution ni nini? Je, tunakimbilia temporary solutions za kwamba okay, ardhi imechoka, tuweke labda kitu fulani kisababishe leo uweze kuvuna leo, lakini kesho na kesho kutwa itakuwaje? Kama tulivyosema, lazima tuwe na akili na jicho la kuangalia sustainability katika kila tunachokifanya. Lazima tuangalie kama ninafanya leo, kesho na kesho kutwa mwanangu, mjukuu, kitukuu ataweza kufanya yale ambayo tunayafanya sasa. Ya mbinu zetu za kilimo zinachangia uharibifu wa mazingira. Tunasema hatuna mvua za kutosha, tunasema hatuna sijui nini, lakini je, mbinu zetu tumezirudi na ku revisit tunavyoharibu ardhi wenyewe ili tuweze ku improve katika hapo. Pesticide use, tukiongelea habari swala zima la kutumia viuatilifu, je, vina faida? Vinaweza vikawa na faida kumletea mkulima apate mavuno mengi na apate fedha leo, lakini is it sustainable? Is it worth to our health? Tunafikiri itatusaidia kwenye afya zetu kwa mlaji?
Mvua, kilimo chetu tunategemea mvua kwa asilimia kubwa. Mvua zimekuwa zikinyesha katika mtawanyiko ambao sio mzuri na vile vile kwa kiwango ambacho ni chini ya wastani, hivyo kimeathiri vile vile uzalishaji na upatikanaji wa chakula. Tuseme kwamba sisi kwa pamoja, kwanza kwa kuangalia mazingira yetu ikiwa ni kuyatunza na vile vile kutumia kilimo hai ambacho kinajali mazingira yetu kwa kizazi kijacho na vizazi vingine, basi tutaweza kuzuia kwa kiasi kikubwa kuharibika kwa mazingira.
Na vile vile kupata mvua za kutosha ambazo zitatusaidia kwamba tuweze kupata chakula cha kutosha kwa bei ambayo kila mmoja wetu ataweza kuimudu katika masoko yetu.
Tuna chakula kingi nchini, lakini bado kuna tatizo la utapiamlo. Weza kufika pale tunapohitaji. Takwimu zetu sio nzuri sana. Kwa mfano sasa, kwa udumavu watoto ambao chini ya miaka 5, takwimu zetu zinatuonyesha kwa takwimu za mwisho ya National Nutrition Survey ya 2018 ndio latest figure ndio tunazozitumia, udumavu ni asilimia kama 32 ya watoto. Na kwa ujumla tuna aina zote tatu za malnutrition, wanasema triple burden of malnutrition. Kuna undernutrition ambayo kuna huo udumavu asilimia 32, lakini kuna underweight na wasting ambayo kwetu sio mbaya sana, tunakaribia asilimia zinazokubalika 3 kwa sababu tuna chakula kingi, lakini tumeanza ku experience overweight and obesity ambayo sasa kwa watu wa mjini na high income quintile.
Kama waandishi wa habari, kama ambavyo tumefunzwa hapa kwenye hii semina, ni wajibu wetu kutumia kalamu zetu vizuri, kutumia kamera zetu vizuri. Ni namna gani wakulima walime, ni namna gani wakulima waweze kuhifadhi chakula chao, ni namna gani lakini pia waweze kukisafirisha kutoka eneo moja kwenda lingine, iweze kuzingatia ile afya za walaji, kuhakikisha kwamba kemikali zinazotumika kwenye kilimo ama zinazotumika kuanzia kwenye kulima, kwenye kuhifadhi, hazimpati mlaji moja kwa moja.
Waandishi wa habari wanaweza baada ya warsha hii wakatoa kipaumbele katika habari zao kuelezea masuala mazima ya kilimo ekolojia na athari mbalimbali za lishe ambazo zinatokea hapa nchini.